Sasa ni makamu mwenye, ni kaimu wa Jumuiya wa Tanzania au wa diaspora wa Tanzania katika nchi Falme za Kiarabu. Kusema kweli, ilikuwa ni faraja kubwa kuonana na kiongozi mkuu wa nchi ambao si kawaida toka karibu miaka 30 nilioishi pale. Huyu ni kiongozi wa pili ambaye tumebahatika kuonana naye. Ilikuwa ni faraja kubwa na watu hawakuamini kwamba hichi kitu kingetokezea, ingawa ilikuwa ni muda mfupi, lakini uliona kwamba watu wengi wamejitokeza kuwa na hamu ya kutaka kumuona na kusikia anatuambia nini, ili na sisi vile vile tuliandaa risala ya kumwambia kwamba nini tunafanya pale UAE na mambo gani ya jumuiya yetu inafanya. Baadaye naye alitupa kitu gani kinaendelea nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni faraja, tukakaa naye kwa takriban saa 1:30. Kulikuwa na dina pamoja baada ya hotuba mbalimbali, na hiyo ndo hali iliyokuwepo. Sisi zaidi tulimuelezea jumuiya yetu ina malengo gani, ambayo moja ya vitu ambavyo tulisema kwamba jumuiya yetu kwanza ni kuwaunganisha wana diaspora wa Kitanzania ambao wanaishi United Arab Emirates, vile vile kurahisisha mambo yetu nyumbani, kwamba ikiwa tumejumuika pamoja na tumeshikana kwa kutumia jumuiya yetu tunaweza kurudi nyumbani au kwa remote kufanya mambo yetu ili yafanyikiwe kwa haraka. Jengine vile vile tulisema kwamba tunategemea kufanya mtandao platform ya kuwawezesha Watanzania kupata information mbalimbali kule kuhusiana na nchi katika mambo ya biashara, ya masomo, wale wenye nia kutafuta kazi na mengineo ambayo watu wanafanya au kufanya ziara kuja kimatembezi na vitu kama hivyo. Tulimwambia kwamba Watanzania tuko wana diaspora tuko tayari. Kuna ambao wana uwezo kifedha ambao wako tayari kuja kuinvest nyumbani, na sisi tulikuwa pale vile vile tumemwahidi kwamba kutafuta watu ambao wanaaminika na wenye uwezo kuja kufanya uwekezaji nyumbani. Vile vile tumemjulisha kwamba Watanzania tumeishi nje. Kuishi nje unapata uzoefu tofauti. Kwa hiyo tukasema kwamba kuna wazoefu wengi na watu wengi wenye elimu ambao kwa Tanzania pengine bado haijafika, wako tayari au tuko tayari kushirikiana na wenzetu nyumbani ili kuwezesha kufanya mabadiliko katika ili kukutana na wanaita malengo yao ambayo wameyatangaza Zanzibar, I mean Tanzania kwa ujumla na Zanzibar. Lakini tunatamani sana kwamba labda tungekuwa tunaishi nyumbani. Unaishi kule unapata experience, unaona watu jinsi wanapata maendeleo. Kwa hiyo tunatamani, kama mimi binafsi kila mwaka nakuja zaidi ya mara mbili nyumbani, kwa sababu nina tamaa kwamba naweza nikafanya kitu kizuri kikaniendeleza zaidi. Wenzetu waliokuwa hapa nahisi kwamba wakitoka nje ya Tanzania wanapata fursa zaidi au watajiendeleza zaidi katika wengine kimasomo, kazi. Kuna vijana wamesoma vizuri wanafanya kazi. Kwa hiyo mtu anahisi kwamba nikitoka nje ya Tanzania labda nitakuwa bora zaidi au nitapata kipato kizuri zaidi. Sasa kinachotokea ni kwamba kumekuwa na udanganyifu, na hili swala vile vile katika risala yetu tulimwelezea Mheshimiwa Rais kwamba kuna udanganyifu, tunaomba tushirikiane kama vile tunavyoshirikiana na ubalozi kule au ubalozi wetu kule, tushirikiane na serikali ili kujaribu kulitatua hili Tanzania hili tatizo. Tatizo linakuja vipi? Kwamba nirudie nyuma kidogo, kulikuwa na changamoto zamani, watu wanakuja kama wafanyakazi wa ndani, wanaletwa, lakini mikataba yao haipitiwi na mtu yoyote. Kwa hiyo anachofanya mtu anaweza kuahidiwa mshahara labda milioni 1 Tanzania kama mfanyakazi wa ndani, anakubali, lakini baada ya kufika kule, kwa vile ule mkataba hujapitishwa kokote, unabadilishwa, anaambiwa bwana, pengine mshahara wako utakuwa ni 100,000 au 200,000. Kwa hiyo mtu ananyanyasika kwa sababu anahisi kwamba sio mategemeo aliyokuwa nayo. Na tumeona baadhi ya kesi ambazo mtu akishaona mwanae anapata mshahara milioni 1 kwa mwezi, anaamua hata aidha kuuza kiwanja chake au kama ni nyumba yao zamani, kwa kujua kwamba akifanya kazi mwaka mmoja au miwili tutapata zaidi ya kile ambacho tumenini. Sasa Wakawa wakifika kule ile mikataba inabadilishwa. Kwa hiyo tuliomba ubalozi, wakaleta maombi yetu huku nyumbani, yakakubaliwa, akafanyiwa kazi. Sasa kumetokea challenge ndogo au changamoto ndogo ambayo serikali kama serikali ili introduce fees ambazo mtu ambaye anataka ile mkataba wake uidhinishwe na upelekwe kopi ubalozini kule, walipe fees fulani ambayo nafikiri kama sikosei ni 200,000 au 300,000, au officially hatujapewa ni kiasi gani, lakini rumors ni kwamba watu walikopisha baina ya 200,000 mpaka 300,000. Kwa hiyo sasa na yule mwajiri kule wanakuwa hawalipi zile, yeye anakuletea tiketi yako, umeona, pamoja na mkataba wa kazi na visa kwamba wewe unakwenda kule kama una visa yako ya kuishi kama resident moja kwa moja. Sasa baadhi ya watu ambao walipata zile fursa walishindwa kupata zile 300,000 kwa sababu utakuta mtu ameshauza mpaka kiwanja mzee wake na nini kamtayarisha, anakuja kuambiwa kuna 300,000 za ziada za kulipa. Kwa hiyo watu wengi zile fursa walizipoteza. Umeona? Sasa unajua kila serikali ikileta solution fulani, watu wanatafuta namna nyingine ya udanganyifu.
Nyingine sawa sawa.
Kwa hiyo kilichotokezea ni kwamba waliamua wale maagent kutoa visa za muda mfupi. Kwa hiyo nitakupa visa mimi ya miezi 3, utakuja Dubai, ukifika kule UAE, ukifika tutakupa mkataba wako na sehemu ya kazi. Kwa hiyo lile swala likawa rahisi, watu wanaingia, ingawa kuna kipindi serikali ilijua ikasitisha watu wenye visit visa kwenda Dubai, lakini bado likawa linaendelea na lipo mpaka sasa hivi. Sasa kinachotokea kwamba mtu anapewa mkataba ambao sio kweli, hana permit ya kuishi, anapewa permit ya muda aidha mwezi au miezi 3. Sasa akifika pale anaweza kwenda kuna kesi ambazo mimi mwenyewe binafsi nimezipokea baada ya kikao na rais. Umeona watu kuniona pale, nikaanza kutafutwa, nikaanza kupewa kesi mbalimbali. Moja ya kesi kwamba agent amemwahidi mtu kwamba ukifika utapata nyumba, makazi yako mazuri, chakula pamoja na mshahara wako kama huu, pengine transport ya kwenda kazini. Ahadi nzuri tu. Kwa hiyo anakuja pale, huku mtu anaweza kulipishwa. Kuna kesi watu wamepewa mpaka milioni 7 ambao sio hela ndogo kwa Mtanzania wa kawaida. Kwa hiyo wazee ndio hivyo wamechangishana, wamekopa, walouza, kijana amefika kule, akifika pengine hata yule agent pale airport hatokei. Kwa hiyo frustrations zinaanza pale. Kuna Tanzania wengi vijana wako mitaani, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anapata mawasiliano na watu, wanakwenda wanamuhifadhi. Lakini sasa mimi nitakuhifadhi, mimi mwenyewe nafanya kazi, mshahara hasa kwa vijana, mishahara yao midogo wengine. Kwa hiyo ni Mtanzania mwenzetu, hatuwezi kumwacha barabarani. Sasa nafika time kwamba agent hamuoni na ameshalipa hela chungu mzima, kurudi nyumbani hayuko tayari kwa sababu anaona kwamba labda akiendelea kukaa pale atapata kazi. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba muda ule utapita. Wenzetu wana sheria kali kwamba kwa sababu muda utakaoingia unajulikana na muda ule wako ukimalizika unajulikana. Kwa hiyo kila siku kuna kitu kama kwa wanaokuja kwa hizi visa za muda mfupi, kuna fine kama labda shilingi 65,000 kwa siku moja anatakiwa mtu alipe ambaye ame overstay. Sasa kwa muda wa ziada.
Kuka muda wa ziada.
Kwa hiyo mtu anaweza kuwa ameshakaa miezi 3, hiyo pesa ataitoa wapi?
Shida.
Umeona? Wako wengine wamepata maradhi. Umeona? Kwa hiyo inabidi kwa kutumia wanadamu tunachangishana sisi wana diaspora, tunajaribu kumsaidia aidha hospitali, wengine tumebahatika kuwasafirisha. Sasa hivi kwa kushirikiana na ubalozi ni kwamba kwa kutumia ubalozi wale vijana ambao wameshakaa muda wa ziada, kuna namna balozi unakwenda kule, tunachangia pesa ndogo ambayo wanafanya aidha anakuwa deported au zile fees, zile gharama zinasamehewa, lakini anapewa stamp kwamba hawezi kuingia tena katika ile nchi. Kwa hiyo hiyo ndo hali ambayo tunao sasa hivi, na kuna vijana wengi sana wakati wa Expo 2020 vijana wengi mno waliletwa na wako stranded kama hivyo. Umetaja wanawake, kuna cases mpaka usikie kwamba Watu wameshindwa kujicontrol au vipi? Kuna kesi wanawake wamepata ujauzito, umeona. Kesi nyingine sisi wenyewe binafsi tunamuonea huruma mtu, unamchangia ticket anakwenda. Kwa hiyo hiyo ndo hali ambayo kwa sasa hivi ipo, na nataka nitoe wito kwa vijana kwamba sisi tupo na tuna tovuti yetu ambayo bado tunaendelea kui develop, kuiendeleza, lakini hata sasa hivi ukienda unaweza kupata japo mawasiliano na sisi. Kwa hiyo ukiambiwa kuna kazi, ni bora urudi kwetu sisi tukusaidie maarifa, utupe mikataba tuihakiki, ili unapokuja kweli ile jambo liwe ni la uhakika kuliko kuendelea kwa sasa hivi. Mimi kama ushauri wangu hivi sasa, kama kuna kijana wote amepewa mkataba lakini ana visa muda wa mwezi mmoja, ni bora siende, kwa sababu kuna kesi naweza kuambia zaidi ya 200 ziko ambazo mimi nazijua. Kuna kesi ya kijana mmoja ambao wako 9 kwa mujibu wa maelezo yao. Kuna agent mmoja anatokea Kenya, alikuja Tanzania akamtafuta kijana akamwambia unataka kwenda Dubai? Ndio. Akamwambia sasa mimi nitakachofanya nitakutumia wewe kama ni agent wangu hapa Tanzania, nimeshajitangaza. Kwa hiyo kinachotokea kwamba kila ambaye atakuja kwako atakulipa nafikiri milioni 1, no, sikumbuki ile figure, lakini ni zaidi ya milioni 1. No, tulipiga hesabu unalipa milioni 3. Ukishalipa milioni 3, mimi nitawatolea wale vijana visa, nitawapa usafiri yani wa ndege, na wakifika kule nitapokea na nitaweka katika nyumba na kazi iko tayari. Kwa hiyo kufuatana na maelezo ya kijana, walikuwa ni watu 40 ambao wamefanyiwa mchezo kama huu. Kwa hiyo kilichofanyika kwamba yule mwanamke hakuchukua hata mtu mmoja. Sasa kilichotokezea kijana ali nini walisema alitishiwa maisha yake.
Baada ya kuchukua pesa za watu.
Kwamba sisi wote tumekupa wewe, na alionyesha vithibitisho vyote, hata mkitaka kuona nitaonesha kwamba maelezo yale. Sasa akipokea zile pesa anaenda kwenye agencies anazituma Kenya. Umeona yule kwenye akaunti ya yule mwanamke Kenya. Sasa badala kuwa amebanwa sana, wale ambao walikuwa so close wanataka labda kumtishia maisha yake, vijana 7 mpaka 9, yule mwanamke aliotolewa visa mwezi mmoja na ticket akawapeleka Dubai, ndio ambao wamekuwa mpaka sasa wako stranded zaidi ya miezi 4, hawajui wafanye nini. Hizo kesi walileta kwetu na sisi tulizisogeza kwa wahusika katika ubalozi. Tunajaribu kuzifanyia kazi, lakini ngumu kwa sababu gharama zake ni kubwa, na wengine kwamba hata ukisema ubalozi jitahidi kutoa zile gharama, nauli ya kurudi nyumbani hawana. Kwa hiyo hizo ndo hali ambazo zipo. Kwa hiyo tunaomba sana serikali kwamba waliangalie vizuri, na natoa tena wito kwa vijana kwamba msidanganyike. Kazi si kwamba hamna kazi, zipo, lakini kabla ya kuamua kuja basi tutumie sisi kuhakikishieni kwamba hii kitu ni sawa sio sawa.